Nimekuja leo hapa Manyara kwa ziara ya kikazi, nije kutembelea miradi tunayotekeleza hapa Manyara, kuangalia miradi iliyoisha ili iweze kuanza kazi, miradi ambayo haijaisha tuweze kuikwamua, lakini ambayo ina changamoto tujadiliane kwa pamoja, tuone tunatokaje ili miradi ianze. Kwa nini? Ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba miradi ambayo imeanza ikamilike yote. Maana tumetoka kwenye uchaguzi, mnafahamu. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imewaahidi Watanzania mambo mengi, ahadi ni nyingi, muda ni mchache. Kwa lazima tuende kwa kasi kuhakikisha kwamba ahadi tulizoahidi wananchi wetu tunaweza kuzitekeleza. Ndio maana niko hapa leo Manyara. Nimetembelea miradi mitatu tuliyokuwa tumekusudia kuitembelea, ambapo ni jengo la dharura la wagonjwa, tumeliona liko asilimia 94, lakini tumetembelea jengo la wagonjwa mahututi, tumeona liko asilimia 96, na tumetembelea jengo la damu salama ambalo tumeona liko asilimia 75. Miradi iliyofika asilimia 96 na 94 kwa maana na jengo la dharura na jengo la wagonjwa mahututi, tunaomba yamaliziwe haraka na yaanze kazi mara moja kama mlivyoahidi kwenye taarifa yenu kwamba tarehe 2 na tarehe 27 Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa atakuja kufungua hayo majengo, lakini akute yameanza kazi. Majengo yaanze kazi. Jengo la dharura na jengo la wagonjwa mahututi yaanze kazi, ujenzi umalizike kwa haraka na yaanze kazi kwa mara moja, ili wananchi ambao wanahitaji ile huduma ya wagonjwa waweze kuipata. Wote tunafahamu umuhimu wa vyumba vya wagonjwa mahututi, wote tunafahamu umuhimu wa jengo la dharura kwa wagonjwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ameelekeza majengo haya ambayo yamefikia asilimia hizo yamalizike mara moja na yaanze kazi, na yeye atakuja kwa ajili ya uzinduzi na akute yakitumika. Lengo la Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma za afya zilizo bora na kwa umbali, kwa karibu sana, umbali usiozidi kilomita 5. Na tunazo huduma hapa ambazo wananchi hawa ina maana wanazitafuta mbali kwa sasa, kwa sababu hapa Manyara hatujaweza kuzianzisha. Kwa hiyo naomba ni wito kwa watumishi wote, lakini kipekee wasimamizi RMO, MOI, hakikisheni kwamba hizi huduma ambazo wananchi wanazihitaji zimalizike kwa haraka ili wananchi wapate huduma kwa umbali ambao Mheshimiwa Rais amekusudia ili waweze kupata huduma. Lakini watumishi wa afya, mimi nimekuwa mtumishi kama nyie miaka 22. Serikali yetu imeendelea kutujali watumishi wa afya na bado inatujali. Na Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa na nyie, kwa sababu nyie ndio sura ya serikali. Kwa nini? Nyie ndio mnaonana na mgonjwa. Nyie ndio ambao wa kumwambia mgonjwa serikali imefanya nini. Sisi tutasema kwenye majukwaa, Mheshimiwa mbunge atasema kwenye majukwaa, lakini jinsi mgonjwa atakapopata huduma kutoka kwenu vizuri ndio ataipata picha ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kutoka kwenye hospitali yetu ya Manyara. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa watumishi, tuendelee kufanya kazi kwa moyo, kwa umoja, kwa upendo na kwa mshikamano, huku tukiendelea kuwa na lugha nzuri kwa wagonjwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya Dr. Florence Samizi, na alikuja na ziara maalum kwa ajili ya kutembelea miradi ya ujenzi mitatu, kwa maana jengo la wagonjwa wa dharura EMD na jengo pia la wagonjwa mahututi ICU na jengo la damu salama. Majengo haya ni majengo ambayo yanaendelea kutekelezwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na takriban majengo haya yakikamilika, gharama itakayokuwa imetumika mpaka ukamilishaji wake itakuwa ni karibu shilingi za Kitanzania bilioni 3. Na miradi hii imeendelea kwa awamu kadhaa, na sasa hivi tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 kutoka serikali, na sasa hivi tuko kwenye hatua za umaliziaji ili majengo haya yaweze kutumika. Na katika ziara leo tumeweza kupokea Maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba ifikiapo tarehe 27 mwezi wa 12 majengo haya yawe yameshaanza kutumika. Na sisi pia tulimwahidi kwamba tutasimamia, maana mafundi wako site na fedha tunazo na karibu taratibu zote za manunuzi zimekamilika. Kwa hiyo kwa muda ambao tumepewa, tunaamini kabisa kwamba kwa mwezi tunaoingia 12 tutaanza kutoa huduma kwa wagonjwa wa dharura, lakini pia na wagonjwa wa ICU. Kwa maana sasa tutatoka kutumia yale maeneo ambayo yalikuwa yamejibana na tutaenda kutumia katika maeneo ambayo yatakuwa ni nafuu pia kwa wagonjwa, lakini hata kwa watoa huduma watakuwa na uhuru. Pia tunapenda kutoa shukrani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumshukuru pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata fedha hizi, na sisi tunaahidi kwamba tutahakikisha thamani na matumizi sahihi ya hizi fedha yanaenda kuonekana.